Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.
Mambo haya ya uzazi ni yetu pamoja, wa baba na wa mama, si ndio jamani? Sasa wa baba, mbona watuachia peke yetu kina mama wakati wote? Mwe mnakuja tunasaidiana haya mambo, sawa? Kwa hiyo tunawatarajia sana kina baba kutumika kuhamasisha ili tuweze kufahamu, na DMO msaidie kufikisha ujumbe kwa wababa pia wapate kujua ratiba zile za chanjo, ili baba aweze kuwa anamhamasisha mama kwenda kuchanja.
Dr. Boniface Kasululu ni mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Kama ambavyo tumeshuhudia, tumetoka kufanya uzinduzi wa kampeni yetu ya kitaifa ya chanjo ya surua rubela, kampeni ambayo kwa mkoa wetu wa Songwe imezinduliwa na Bibi Happiness Seneda ambaye ni katibu tawala wa mkoa. Kwa kifupi, serikali kupitia Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na wadau wetu wakubwa wa maendeleo, tunatekeleza kampeni hii kuanzia leo tarehe 15 mpaka siku ya tarehe 18 mwezi wa pili, na inalenga kuwafikia watoto wote ambao wana umri wa kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59, tuseme chini ya miaka 5. Na kwa lugha rahisi kwa wananchi ni kwamba mtoto yote mwenye umri wa miaka 5 kushuka chini basi aletwe kwenye timu zetu za uchanjaji, na akifika pale sisi tunaangalia huo umri ambao nimeutaja. Kwa mkoa wa Songwe ambao una halmashauri 5, tunakadiria au tunatarajia kuwafikia watoto wasiopungua 199,000 ambao wana umri uliotajwa. Na tofauti na chanjo ya polio, wakati wa kampeni ya chanjo ya polio, katika chanjo hii ya surua rubela, chanjo itatolewa kwenye vituo maalum, kwa sababu ikumbukwe kwamba chanjo hii inatolewa kwa njia ya sindano, kwa hiyo inahitaji kutumia wataalamu ambao wamethibitishwa. Kwa hiyo tutatolea chanjo hii kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia tuna vituo ambavyo tunaona kuna watu wengi, basi timu zetu zitakwenda kukaa katika maeneo hayo, lakini kwa kutumia wale wahamasishaji ambao wameshapata mafunzo na kuandaliwa, watakuwa wanatumika kuhamasisha jamii na wananchi kuwaleta watoto kwenye hivyo vituo ambavyo vimeainishwa. Ziko changamoto mbalimbali kama tunavyofahamu, kipindi hiki ni kipindi cha mvua, kwa maana ya kipindi cha kilimo. Inawezekana baadhi ya maeneo, baadhi ya wananchi wakawa wanaendelea na shughuli zao. Kimsingi kampeni hii haiendi kusimamisha shughuli zozote za kiuchumi zinazoendelea. Kwa hiyo tumekwisha fanya kazi ya kuainisha maeneo mbalimbali katika wilaya zetu. Yako maeneo magumu kufikika, yako maeneo yana vituo, yako maeneo hayana vituo, na yako maeneo tunajua kuna watu wengi wanakuwa kwenye shughuli zao. Kwa hiyo timu zilizoandaliwa zimeandaliwa kufika mpaka kwenye maeneo hayo. Sasa kwa baadhi ambao pengine wako mbali zaidi, kwa mfano mashambani, tunawaomba ndani ya hizi siku 4, ndio maana siku 2 ni siku za kazi, siku 2 ni siku za mapumziko, basi wajitahidi kutumia muda wao kuhakikisha kwamba wanawaleta watoto. Lakini pia wahamasishaji wetu ni pamoja na wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, tunawatumia hawa. Wao wanafahamu kwamba katika kitongoji changu ziko kaya fulani, ziko maeneo fulani, wako wakina fulani wako kwenye mashamba. Kwa hiyo tutatumia kila jitihada kuhakikisha kwamba watu kama hao basi na wao wanapata taarifa na wanakuja kwenye chanjo. Bahati nzuri tulionayo, na nadhani sio kwa mkoa wetu tu, kama nchi, mwitikio wa wananchi kwenye chanjo ni mkubwa sana. Katika kampeni zote ambazo tumefanya, malengo tumefikia na kuvuka. Lakini tukija kwenye chanjo za kawaida za kwenye vituo, pia tunao wananchi wengi ambao wanaleta watoto. Na kwa nini tunafanya kampeni? Serikali imeamua kuendesha kampeni hii ya surua rubela. Kwanza Ni utaratibu wa kawaida pale ambapo kama nchi tunataka kuongeza kiwango cha kinga kwa watoto wetu. Lakini pili, imechagizwa na taarifa za kutokea kwa milipuko ya ugonjwa wa surua hivi karibuni, hasa mwaka 2023. Yako matukio mbalimbali yaliyoripotiwa kwenye mikoa karibu yote ya watoto ambao walibainika kuwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hilo, basi serikali inachukua juhudi za kuhakikisha kwamba ukiacha tu ule utoaji wa chanjo katika njia ya kawaida, basi moja kwa moja tunatumia kampeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanafikiwa. Kwa hiyo kama mkoa tumejipanga ndani ya hizi siku 4 hawa watoto watafikiwa, na tuna imani tunaweza tukawafikia zaidi ya hao. Lakini pia sisi tuko mkoa wetu wa Songwe huko mpakani, tunapakana na mikoa kadhaa, nchi ya Zambia na Malawi, na tuna mwingiliano wa wananchi kutoka maeneo hayo. Kwa hiyo kupitia kampeni hii wananchi wote ambao watakuwa katika maeneo yetu tutahakikisha kwamba tunawafikia bila kujali wanatoka wapi, kwa sababu unapomwacha mtoto mmoja bila kupata chanjo ni hatari kwake, lakini pia ni hatari kwa jamii ambayo anaishi.